Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, dakika zikiwa ni za lala salama. Sasa naarifiwa na dakika 6 peke yake, sijui dakika 6 hizi tutazifanyaje? Na nilikuwa na maswali yangu, mojawapo ikiwa ni ile ya kumsaidia yule dada ambaye alikuwa anasema anahitaji kusaidiwa kwa sababu yeye ana shida ya kubedwet.
Okay, so bedwetting, I want to believe ni usiku because ni usiku wakati watoto wamelala. Na amesema watoto wako na miaka 2. Miaka 2.
Anasema ana watoto wawili mwenyewe.
Au ana watoto wawili. Oh.
Yaani ni mtu mzima lakini bado ana hii shida.
Oh, yeye ndo mwenye shida ya kubedwet. Oh, okay. So bedwetting is usually a milestone ambayo mtu anafikia. Ni ubongo unakuwa to an extent kwamba kama amelala usiku, mwili wake unamwamsha kwamba kibofu cha mkojo kimejaa, amka, nenda chooni. It's usually a milestone. So unakuta kuna watu wengine huwa hiyo inachelewa. So kwa sababu yeye ni mtu mzima, kuna vile vitu ambavyo anaweza kufanya kwamba alimit maji, the type of drink kama caffeine asikunywe. Ikifika muda kama saa 10 aache kwa kabisa kunywa maji na asikunywe vitu vya maji. Na pia anaweza, kwa sababu ni mtu mzima, anaweza kutumia simu alarm.
Weke alarm, eh? Hakuna dawa.
Hapana. It's a milestone. Actually, kwa sababu ni brain yako lazima ikuambie by the way una mkojo. Ndio maana watoto wadogo watajisusulia tu kwa sababu hawajafikia hiyo kiwango kwamba kibofu chao kiwaambie ubongo wake kwamba amka.
Okay. Sawa, muda unatulimit. Kwa hivyo tumjibu yule dada alikuwa amepiga simu akasema mtoto wake alikuwa sawa lakini baadaye akaja akapata matatizo.
Okay, kwanza nataka kumpa pole, receive major hugs from me, sababu najua it's not very easy. Kutokana na vile ame-explain situation yake, it's possible kwamba vile mtoto wake alilala alipata convulsion, na usually when you have a convulsion mapema hivyo inamaanisha kwamba mtoto alikuwa na infection na infection ikafika kwa ubongo. Yeah. Na kutokana wadudu wanaosababishaga hizo infection, kuna mdudu ambaye yuko very notorious kwamba akiaccess to brain, macho na masikio inaenda.
Kwisha.
Sasa wadudu kama hao tutajikinga vipi na?
Kuna chanjo siku hizi, kuna chanjo, lakini ndio hivyo kwamba ukianza mtoto, kama uko na mtoto 0 to 1 year, mtoto wake akiwa tu na joto, usiseme sijui Panadol sijui rafiki,
Nampatia dawa yako.
No over the counter medication.
nenda hospitali. It's a very critical time kwa mtoto kwa sababu at least in the first year utakuwa umepata chanjo nyingi ambazo zinaweza zikamkinga mtoto. Sasa ikishafika mahali kwamba hadi amepata meningitis, ame lose sight, ame lose kusikia, unfortunately hizo inaweza kuwa very difficult kuzirudisha, lakini tunatakiwa tuangalie jinsi tunaweza kumsaidia huyu mtoto. Yes, hawezi kuona na hawezi kusikia, lakini siku hizi kuna a lot of assistive devices mtu anaweza zikamsaidia aweze kuishi maisha.
Sasa ushauri afanye nini, aende wapi pengine?
So ushauri kwa pale hapo sasa hivi anatakiwa apate multiple therapies again to therapist, kwamba anatakiwa apate mtaalam amfanyie assessment vile ubongo wake uko sehemu gani imebaki, na aweze kumaximize the potential of what is already is remaining.
Sawa sawa, tuko katika kutoa kauli za mwisho mwisho. Bwana Chengo, manake dakika ni kidogo na wengi hapa, yani maswali ni hayo hayo tu, na mtoto wa miaka 7 hana speech but can write and read, vitu kama hivyo, yani mambo ni mengi tu. Watu kama hawa, wewe na utaalamu wako ungewashauri vipi wakati unapokuwa unamalizia kabisa kuzungumza?
Iwapo mtoto anapata ugumu wa kuelimika kwa ile hali ya kawaida, njia ya kawaida, lazima kuwe kuna shida mahali. Kwa hivyo cha kwanza namshauri tafuta usaidizi, na iwapo utaridhika na ule ushauri wa assessment ya kwanza, mtaalamu wa kwanza, second opinion big time matters. La pili ni kwa wenye shule na waalimu. So vizuri hamna mtoto yoyote ule akona upungufu wa kusoma ama wa kupata information. Upungufu hasa sana ni wako wewe mwanzo kwanza kujua, je, mtoto mwenyewe nitamsomesha vipi? Na iwapo uko na nia Na uweke programu nzuri ya kumsomesha ule mtoto, basi utafua dafu.
Haya, naambiwa kwamba kwa mara nyingine upeane namba yako kwa wale ambao wangependa kuwasiliana nawe kwa usaidizi zaidi. Maanake unajua hapa maswali ni mengi na hatuwezi kuwajibu tena na kurudia tena.
Show imeshika sana. Aya, hii ndio namba langu tena.
Namba yangu.
072
Duncan, namba langu si namba yangu.
Namba langu. Thank you. Kiswahili wajua mufti.
Sawa, endelea.
Aya, 0726 27 22 23. Narudia tena. 0726 27 22 23.
Okay, sawa sawa. Lilian, tuambie maneno ya mwisho, mtie moyo yule mzazi ambaye ana mtoto kama wewe. Ndo ameanza hii safari, we angalau umetembea tembea nayo, sasa unakuwa ni kama umeizoea na mpaka umejitokeza kuja kutoa hamasisho.
Mzazi mwenzangu, kile ambacho naweza kushauri mwanzo, jipende wewe mwenyewe au jikubali wewe mwenyewe na usione kana kwamba mtoto wako ana tatizo. Matatizo ni mengi, hata sisi wenyewe tumeambiwa hapa, si ati sisi ndio wa kawaida, la hasha. Kuna pia sisi tuna upungufu mmoja ama mwingine. Jikubali, kisha kubali yule mtoto wako na umwelekeze kwa njia ambayo inafaa. Kama ni kwa mtaalamu mpeleke, kama umeagizwa fuata maagizo yale yote ambayo utapatiwa kwa kabisa na usimchukie yule mtoto wala usijichukie wewe mwenyewe. Shukrani.
Haya, kuna ule mtaalamu ambaye unasema alikusaidia wewe na pengine unaweza kumtaja pengine jina lake?
Jina lake anaitwa Esther Wamai na ni mtaalamu mzuri sana na tuwasiliana na Mwanahamisi kisha Anapatikana pale Mountain View School, ile iko pale karibu na USIU.
Anapatikana wapi?
Wale ambao wanajua USIU iko pale kutaitwa vipi? Thika Road.
Mirema.
Na nini yake inaitwa Bloom.
Bloom. Sasa nadhani itabidi tumlete hapa studio siku moja aje azungumze na wazazi ili aweze kuwapatia ushauri, manake watu ni wengi wenye matatizo ambayo yanahitaji ushauri wake. Kwa hivyo tumesema ni hivyo. Dr. Neema?
Okay, so kwangu cha kwanza kwa wazazi wote ambao wanatuangalia, major hugs to you. Cha pili, it's very challenging, but it also gives us the force and the power to press on kwamba shida ni kubwa, lakini sisi ndo tuko. So lazima tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwasaidia watoto wale tukaweza kukuja na yeah, we'll give our best at every point in time.
Haya, sawa sawa, asante. Mimi sina la kuzungumza zaidi hapo ila kusema asante sana kwa kutizama.
Namba ya simu.
Tukutane muda usiokuwa mrefu wakati ambapo nitakuwa nakuletea taarifa kuu. Asante na kwaheri kwa sasa.